Umekuwa na mkutano na wanafunzi wa vyuo vikuu na sio kawaida kwa viongozi wa wazalendo kuwakusanya wanafunzi wasomi na kukaa nao chini na kuzungumzia kuhusiana na masuala ya maendeleo, jeshi, jinsi wanaweza kujikomporte mafaso mbalimbali, avenir ya nchi, avenir yao pia. Nini kilikusukuma mpaka kutafuta wanafunzi wa vyuo vikuu?
Cha kwanza mimi ni mmoja wao, na kitu ambacho mimi niko emo, siwezi kusahau ndugu zangu, wale ni ndugu zangu, na kama ni wa ndugu zangu, mtu anatumikaka kwa ajili ya familia yake, na nimekumbuka jamaa yangu mahali nimetoka, ndio maana.
Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu tu ndo ulilenga sana, ndo ndugu zako. Kuna namna nyingi ya watu ni wengi ambao umepita nao parcours nyingi, na hata pia makamanda wengine nao pia wamepita vyuo vikuu.
Ndio
Kwa nini usikae na wale chini mpaka wanafunzi? Kuna nini ambacho uliona ni cha muhimu zaidi ambacho wao wanafunzi wanakikosa?
maana wao wanafunzi wana namna zote kutusaidia katika vita hivi. Wao wakirevendiquer amani kwa nguvu, kwa amani na usalama itapatikana. Wao ni waitidia wale, wako na ile pouvoir, wako na ile nguvu ya kutusaidia, wanapaswa kutusoutenir dans tous les sens. Na wao nimewalenga, singelenga wenzetu wazalendo, maana tayari wao wana silaha. Nalenga wale ambao nao hawana silaha, watukutane katika jeshi la taifa, sio wazalendo, waingie katika ndani ya jeshi la taifa.
Jeshi la Taifa.
Ile itasaidia watakapomaliza vyuo, wanaingia katika jeshi la taifa, wanajikuta wana magrade, yani wana pete zao nzuri na fonction nzuri, yani ndani ya gouvernement. Nchi yetu itanyooka, nchi yetu itakuwa kwenye mstari, jeshi letu litakuwa safi, hatutakuwa na jeshi la wamwizi, hatutakuwa na jeshi la wagaidi, maana wote ambao wameingia ndani ya jeshi ni wasomi. Ndio maana nimelenga wasomi ambao wamekwisha kuwa na maturite wa vyuo vikuu, ili kesho waje wakorije wale wenzao ambao tuko nao bado hawajasoma na kuwapa mafunzo kidogo kidogo katika jeshi letu la taifa.
Sasa hivi mambo kidogo yanaonekana kuwa na kautofauti, kautulivu kidogo kamerejea. Je, unahisi kwamba kuwakusanya wanafunzi ndio itafanya tupate stability ya kutosha haya maeneo yetu na watafuatana na mawazo yako, sababu hili lilikuwa ni swala la serikali ya taifa ndio ingefanya kwa upande wa jeshi la FARDC. Kama wewe ni mzalendo, lakini unawasensibilize waingie mu FARDC. Na kuna aliye yote hapa ambaye iko kati yako na FARDC kufanya hizi vitu?
Ndiyo, mimi ni radi, mimi ni armée de reserve ya jeshi la taifa, na mimi nasaidia jeshi la taifa. Mimi ni mzalendo ambaye najulikana na serikali, ambaye niko katika kitengo cha RAD. RAD ni armée de reserve pour la défense ambayo naongozwa na jeshi la taifa, na ukiniona yani unaona jeshi la taifa. Ndiyo.
Sasa kuna swali lolote?
Ndio, na swali nitaka kuuliza, hii hatua ambayo umefanya, je, utaishia hapo hapo kwa sababu ya chuo kikuu ama kuna ingine sekta ambayo utaweza kujibazili kusaidia watu?
Sasa hii inaomba na uwezo. Ndio maana umeona tumeitisha makoleje tu za mauniversite kwa ajili ya uwezo mdogo ambao tumekaa chini tukafikiria juu ya kikao hiki. Maana kushindana watu kuanzia asubuhi mpaka muda fulani bila kitu sio utu tena. Ce n'est plus dans le monde humanitaire. Bon, ukipatikana uwezo wala wafadhili wa kusaidia jamhuri kusensibiliser ba jeunes wajiintegre mu gouvernement, inaweza kuwa mzuri.
Ulizungumza vile vile pointi ambayo nasema kwamba kuna watu ambao wanaweka kwenye makazi ambao hawakufanya kwenye chuo.
Ndio.
Je, hii ni ubovu wa serikali kuto kufuata ile prinsipi ya meritocracy ama ni jambo gani?
Ni ubovu wa serikali na ubovu wa vichwa ambao watu wanatumika kwenye ile maposti. Unakutana mtu amefanya agriculture lakini yeye ndiye waziri wa ulinzi. Unakutana mtu amefanya santé communautaire, yeye ndiye waziri wa uchumi wa nchi. Sasa hiyo inatuchanganya kameme. Na wachini yake hautawakuta hawako wa ile l'homme à la place qu'il faut, mais analeta tena watu wa jamaa.
Haya. Tukirudi nyuma kidogo, tuachane na haya masuala ya kuhamasisha wanafunzi kujiunga na jeshi, kutumika kwa ajili ya nchi. Kabla mambo hayajaharibika hapa Uvira, ulikuwa unaongoza vikosi Ulikuwa na unité spéciale nafikiri.
Ndio.
Na ulikuwa na ilikuwa maeneo ya Kaziba na Kupanda.
Kaziba, Nzibira, Luvungi, Kageregere na hapa Uvira.
Nzibira, yeah. Aha. Baada ya pale tukakimbia sisi wote, tukarudia, wakatengeneza kikosi kipya, force spéciale ambayo iko chapeauté na Ngoma Nzito, eh?
Ngoma Nzito Delphin Kalemba.
Sijakusikia humu ndani. Uko wapi sasa hivi?
Asante kabisa, ni swali nzuri. Ile sio force speciale. Kwa sasa wamebadili jina maana wameparamia ukoo.
Aha.
Nikizani wewe unajua tangu mbele nani kiongozi wa force speciale de Wazalendo du Sud Kivu.
Yeah, ndio mimi nikasema mbona hii humu ndani haiko, iko wapi? Hayo.
Wale wameparamia ukoo na tulijitahidi kuwaonesha wakakubali, wamebadili jina na jina ambao wamebadili mimi silijui.
Aha. Sasa hivi iko wapi sasa hivi?
Mimi niko kiongozi na kwa sasa ni coordinator mpya wa coordination en charge des opérations des moyens plateau. Sio coordination ya Bunga, hapana. Sisi tunapigana usiku na mchana, na kiongozi ambaye anaongoza ile coordination ni mie, na jeshi ya ile coordination wanaita Force Spéciale de Wazalendo du Sud Kivu. Ndio.
Kwa nini mwingiliano sana makundi mbalimbali, hawa wanatengeneza hii, hawa wanatengeneza hii, hawa hii ajenda hii, kwa nini?
Unaona, ndio maana hata katika serikali kuna vitengo mbalimbali, ulinzi, uchumi, afya na vyengine, kwa kuwa kila watu watiane nafasi yao katika serikali.
Adui wetu anayo moja tu.
Adui ni mmoja, nao ni wengi.
Adui ana kitengo kimoja.
Adui sio naona wanaandika AFC Barem 23 Tweraneo Twered Tabarso, nao wanaandika wale, nao ni wengi. Sisi sote na sisi tuna vikundi, tuko chapeauté na RAD, unasikia, na rais mmoja tu, tuna rais mmoja, lakini tunaweza kuwa vikundi vinne, vitano, visita. Haijalishi kama tuko vikundi vinne, vitano, visita, hapana. Mimi nina ile naita respect et droit d'aînesse. Kama kamanda wa vita General Kamama ni doyen wangu na ni coordinator, napashwa ni mheshimu, na yeye ni mkubwa kwangu, ni doyen na ni mkubwa yangu, na napashwa kwanza ni mheshimu. Kwa hiyo unaenda unaona General Ngoma Zito ambaye anaongoza unité spéciale. Sasa hiyo nasema yeye ni unité, tandis que mimi ni force spéciale, ni doyen na ni mkubwa kwangu, napashwa ni mheshimu. Ile droit d'aînesse napashwa kuwa, lakini sasa mimi na mimi wao wanaongoza wadoyen wenzao na mimi naongoza timbukizi. Yaani mimi ni kiongozi wa timbukizi la vijana ambao wanaingia katika vita.
Chipukizi. Kwa hiyo ni Ligue des Jeunes.
Ligue des jeunes. Ligue des jeunes armés.
Kwa habari nyingine kuna operation mbili za operation zone d'operation mbili ambazo ziliwahi kusemewa hapa nyuma kwamba zilikuwa créées. Zone d'operation ya Uvira na zone d'operation ya Fizi.
Ena fizi bwana.
Na wakasema kwamba waliteua viongozi ambao wataongoza hivi.
Bitakwira ndio usindafanya hii.
Oh, ndio. Wakasema kwamba zone d'operation wakasema kwamba zone d'operation ya Uvira inasimamiwa na Ngoma Nzito
Nilikuwa ndani ya mjadala ule.
Yeah.
na zone d'operation ya Fizi inasimamiwa na William Amuri Yakutumba. Je, katika zone d'operation hizo mbili wewe upo ama wewe kuna zone nyingine ya tatu?
Asante sana. Zone d'opération hazishibamii na wale watu, hapana. Ile mastructure waliweka. So naona mimi nipo hapa nasikilizana na Mwei. Tunaelewana mzuri, mnanifuata. Sasa jua tuelewani na hao wabakie munjia, na wao wako wanapigania nchi, nao wanafuata Ngoma Zito. Twende katika kanisa. Mie na kunywaga pombe. Sepaki abakunywe pombe. Nitaenda wapi? Mkatoliki. Naenda Mkatoliki ambao wanatolea kesi ya Simba kama sadaka mle ndani.
Kunywa kidogo usiende.
Mie naenda Mkatoliki. Na ndio hivyo kila watu walifata yule mtu ambaye wanapatana nao, isije kuleta fujo katika vita. Huyu anakuwaga anatugawia mzuri ile sabuni kidogo tunapataka, wanamfuata. Huyu anakuwa anatugawia mzuri ile sabuni, wanamfuata. Kwa hiyo tukaeneza vikosi vitano. Sio hao wawili nasema. Yaani Fizi coordination, haiko coordination, structure ya mzee William Amuri Yakutumba, structure ya Alexis Mwamba Dunia, structure ya Ngoma Nzito, structure ya General Kamama, structure ya Foudre Rouge Igwe.
Yeah.
Ndio sisi ziko vile.
General, nakumbuka wakati kwa mara ya kwanza delegation ya Rade inakuja na delegation balikuwa na sindikizwa na coordinateur adjoint kutoka Goma na msahau ule general, kulikuwa na honorable Bitakwira na wazalendo wote.
Ndio. Ndio.
Selon Rade, commandement ya Rade ni chef d'état major general ndo anatoa ile kwamba tuna besoin ya operation fasi fulani, tukamate bazalendo fulani twende tufanye ile operation.
Na unasema hapa kwamba mwe muko sasa vile Ligue des Jeunes tuseme.